Karibu mpendwa katika channel ya Foodlovers. Leo nakuletea pishi la keki nzuri rahisi, unaweza ukapika bila kuwa na kifaa chochote. Mahitaji yetu ni unga wa ngano kikombe kimoja, maziwa nusu kikombe, mafuta ya kupikia aina yoyote robo kikombe, vanila kijiko kimoja, kokoa kijiko kimoja, baking soda au baking powder kijiko kimoja, yai moja pamoja na sukari nusu kikombe. Keki hii unaweza kuipika kwa wepesi kabisa kwenye jiko la mkaa au katika jiko la gesi bila tatizo. Na kwa kuanza kabisa utachanganya unga wa ngano pamoja na baking soda. Utavichanganya vizuri na kisha utaviweka kando na utaanza kutengeneza mchanganyiko katika bakuli nyingine. Utaweka yai na kulikoroga vizuri kwa mixer ya mkono. Kama una mixer ya umeme unaweza kutumia pia. Kisha utaongeza sukari. Sukari utaiweka taratibu huku ukiendelea kukoroga, yani utaweka sukari kidogo, utaendelea kukoroga na kisha utaenda ukiongeza kidogo kidogo. Baada ya hapo utaongeza mafuta ambayo ni robo kikombe. Ukishaweka mafuta, mchanganyiko wako utakuwa mwepesi kidogo, ni jambo la kawaida. Utaendelea kukoroga na kisha utaweka maziwa pamoja na vanila. Samahani, katika kurekodi niliweka pause nikasahau kuonesha sehemu ambayo naweka vanila, lakini unaweka vanila na kisha utaanza kuweka unga ukiongeza taratibu pia. Utaweka unga kidogo, utaendelea kukoroga na kisha utaweka unga kidogo tena, utakoroga taratibu mpaka pale ambapo unga wako wote utakuwa umeuchanganya vizuri. Utakoroga kwa dakika chache, usiukoroge kwa muda mrefu sana kwa sababu haina ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo utakoroga tu kwa muda kidogo kama dakika moja mpaka dakika mbili, unga wako uwe umechanganyika vizuri kama hivyo, unakuwa kama uji mzito. Kisha utautenganisha na kuweka katika vyombo viwili tofauti, yani nitagawa unga nusu na kuweka katika bakuli nyingine. Unga nusu ambao nitaweka katika bakuli nyingine nitauwekea kokoa kijiko kimoja na kisha utauchanganya vizuri pia ili wote uweze kushika kokoa. Ili kuweza kupata keki nzuri yenye mistari ya rangi tofauti. Weka kikaangio chako au sufuria na kisha uipakaze mafuta. Kama hauna brush unaweza ukatumia tissue kama ambavyo mimi nimeonyesha katika video. Na kisha utaanza kuchanganya kwa kuweka kijiko kimoja kimoja, yani kijiko kimoja cha unga ambao ni mweupe wa vanila, kisha utaweka kijiko kimoja cha kokoa, cha unga wenye kokoa, na utaendelea hivyo mpaka pale ambapo unga wako wote utakuwa umemalizika. Kila utakapoweka kijiko kingine cha unga, unga mwingine utazidi kwenda pembeni na kutengeneza mistari kama ambavyo inaonekana katika video. Kama utapendelea keki yako iwe na rangi ya kahawia ambayo imekolea zaidi ya hii ambayo inaonekana katika video, basi utaongeza wingi wa kokoa ambao unaweka katika mchanganyiko wako. Ukishamaliza kuweka mchanganyiko wote katika chombo cha kuokea, utakipigapiga ili kutoa hewa katika mchanganyiko wako. Kisha utawasha jiko lako aidha la gesi au la mkaa na utaweka kikaangio ambacho ni kizito, na kisha kwa juu yake utaweka chombo ambacho kina mchanganyiko wako, iwe ni kikaangio au sufuria. Utapika keki kwa moto wa chini kwa dakika 20 mpaka 25. Kisha utaiangalia. Namna rahisi ya kujua kama keki imeiva au bado ni kuweka au kuchomeka kijiti au stiki ambazo zinatumika. Kwa mfano kama ya kwangu hapa, niliangalia kabla haijaiva ili nionyeshe inavyokuwa keki ikiwa bado haijaiva. Ukichomeka inatoka ikiwa imeshikana namna hiyo, inamaanisha keki haijaiva. Kwa hiyo utaendelea kuifunika na kuipika tena kwa dakika kama 10 au 15 kwa moto wa chini. Kama hivi keki yangu niliendelea kuipika na sasa inaonekana kabisa iko tayari.
Ukichomeka stiki au kijiti chochote utakachokuwa nacho, kitatoka kikiwa hakijashikana na unga au chochote, inamaanisha keki yako imeiva. Utaiweka kando na kuiacha ipoe kwa lisali moja mpaka masaa 2, kisha keki yako itakuwa tayari kwa kuliwa. Keki yangu nimeigeuza na ninaikata ili tuione ambavyo imetoka mpaka ndani. Imetoka vizuri, ni keki tamu, ni keki yenye kunukia vizuri kabisa na imechambuka vizuri mpaka ndani. Ni rahisi kupika, hauhitaji kifaa chochote. Unaweza ukapika kwenye jiko la mkaa, unaweza ukapika kwenye jiko la gesi na familia yako ikaweza kuenjoy kula vitu vitamu. Kama namna hiyo, keki yangu imeiva vizuri kabisa mpaka katikati. Asante kwa kuangalia video hii na kutakia upishi mwema.